Ndio maana unaweza ukapita mbele ya mwanamume wako, unapita unatikisa uumbaji wa Mungu, alafu unashangaa mume wako hashughuliki. Alishashughulika nao ulipokuwa binti wakati anakutafuta. Sasa hivi hahangaiki na uumbaji wa Mungu, anahangaika na tabia zilizo ndani yako. Hizo ndio kivutio kwake. Ndio maana unaweza ukashangaa mwanaume mpaka watu wanasema hivi, aka kamama amekapendea nini? Mbona hakana sura, hakana mvuto? Lakini mwanaume anasema my wife, usingizi wangu, my love, my nini. Unajiuliza anasifia kitu gani? Matendo. Hujawahi kuona mtu ameacha mke wake alafu watu wanasema jamani, anatafuta mwanamke wa aina gani? Mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mwanamke anavutia, anamwachaje? Uzuri mnauona nyie, yeye hajayaona matendo yaliyotakiwa ndio yawe mazuri kwake. Ndio maana nyie mnasema kaacha mke safi, yeye anasema nimeachana na shetani. Yeye anasema kavast kameshaondoka. Uzuri hauwezi kuwa kivutio kwa mume wako kama tabia yako ni mbovu.